Deutsche Welle, Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Shukran msikilizaji kwa kuungana nasi, nikitumai umzima hapo ulipo. Karibu kwa niaba wote utakaowasikia, mimi ni Caro Robi.
Deutsche Welle, habari za ulimwengu.
Na msomaji wako ni mimi Lilian Mtono. Kwanza ni muktasari. Viongozi wa Uturuki, Urusi na Iran wakutana kujadili mustakabali wa Syria. Vuta ni kuvute kati ya China na Marekani yazidi kushika kasi baada ya China kuongeza ushuru wa bidhaa za Marekani. Na leo ni miaka 50 tangu kuuawa kwa mwanaharakati wa haki za kiraia wa Marekani Martin Luther King Jr. Habari kamili. Ankara. Marais wa Iran, Uturuki na Urusi wanakutana hii leo katika mkutano wa tatu wa kilele katika muda wa miezi 6 unaolenga kuongeza kasi ya mchakato wa amani na kuimarisha ushawishi wao nchini Syria. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan atawakaribisha rais mwenzake wa Urusi Vladimir Putin na Hassan Rouhani wa Iran katika mkutano huo unaoweza kuwa na matokeo muhimu katika mchakato wa amani nchini Syria. Ni mkutano wa pili unaowakutanisha viongozi hao baada ya wa kwanza ulioandaliwa na Putin Novemba mjini Sochi. Mataifa hayo matatu pia yalisimamia mazungumzo ya amani Astana, Kazakhstan. Masaa kadhaa kabla ya mkutano huo, Rais wa Marekani Donald Trump alisema anataka kuyaondoa majeshi yake nchini humo baada ya kudokeza wiki iliyopita kwamba ana mpango wa kuwaondoa wanajeshi hao hivi karibuni. Beijing. China hii leo imetangaza mipango ya kujibu hatua ya Marekani kwa kuweka ushuru mpya wa forodha kwa asilimia 25 kwenye bidhaa kadhaa vikiwemo vifaa vya ndege, magari na bidhaa nyingine zinazoingizwa kutoka Marekani zenye thamani ya dola bilioni 50, masaa machache baada ya Marekani kutangaza orodha ya bidhaa za China zinazoongezewa ushuru. Wizara ya Biashara imeainisha bidhaa 106 zitakazolengwa na kusema muda wa kwanza wa kuanza utekelezaji wa ushuru huo utatangazwa baadaye. China awali iliapa kuchukua hatua ilizosema ni za nguvu sawa kujibu mapendekezo ya ushuru wa forodha wa Marekani kwa bidhaa zake wa thamani ya dola bilioni 50. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China Lu Kang alisema
同等规模的对应措施。
China itatekeleza mara moja utaratibu wa Marekani kutafuta ufumbuzi wa matatizo ya shirika la biashara duniani.
这些 措施已于近日公布。我们有 信心、
Pamoja na hayo, kwa kuzingatia sheria ya kigeni ya biashara ya China, tutakabili vilivyo bidhaa za Marekani.
有能力应对
Hatua hizo zitachapishwa katika siku zijazo.
美方任何贸易保护主义措施。
China ilikuwa inajibu tangazo lililotolewa na Marekani hapo jana ya orodha ya bidhaa za China kuongezewa ushuru ambazo ni pamoja na bidhaa za tiba, vifaa vya ndege na teknolojia ya habari. Washington. Leo ni kumbukumbu ya miaka 50 tangu kuuawa kwa mwanaharakati maarufu wa haki za weusi nchini Marekani Martin Luther King Jr. Mwanaharakati huyo aliuawa Aprili 4 mwaka 1968 mjini Memphis, Tennessee, akiwa na umri wa miaka 39 na tayari alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa na umaarufu mkubwa duniani. Alisaidia maandalizi ya mgomo wa mabasi mjini Montgomery mwaka 1955 baada ya mwanamke mweusi Rosa Parks kukataa kumwachia nafasi ya kukaa abiria mweupe kwenye basi la abiria na kuchukuliwa kama moja ya matukio muhimu zaidi kwenye vuguvugu la kupigania haki za binadamu nchini humo. Martin Luther King anakumbukwa kwa hotuba yake maarufu ya Nina Ndoto aliyoitoa kwenye maandamano ya mjini Washington mnamo mwezi Machi mwaka 1963 akitoa mwito wa usawa miongoni mwa watu wa rangi zote. Moscow. Mkuu wa idara ya ujasusi ya Urusi Sergei Naryshkin amesema shambulizi la sumu dhidi ya jasusi wa zamani wa Urusi Sergei Skripal na binti yake Yulia liliandaliwa kwa ushirikiano wa mashirika ya kijasusi ya Uingereza na Marekani. Naryshkin ambaye ni mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Urusi amesema shambulizi hilo la sumu lililofanywa Machi 4 dhidi ya Skripal na binti yake lilikuwa ni la kile alichosema uchokozi ambalo lilipangwa na mashirika ya kijasusi ya Marekani na Uingereza. Akizungumza kwenye mkutano wa kimataifa wa usalama ulioandaliwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, amesema shambulizi hilo ni hatua ya karibuni zaidi ya Marekani kutaka kuihujumu Urusi na ilifanana na vitendo vyake vya wakati wa vita baridi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Seoul.
Mwanadiplomasia wa ngazi ya juu wa Korea Kusini amesema hii leo kwamba rekodi ya haki za binadamu ya Korea Kaskazini inatarajiwa kujadiliwa kwenye mkutano wa kilele wa mwezi huu baada ya Korea Kaskazini kuishutumu Korea Kusini kwa kuunga mkono azimio jipya la Umoja wa Mataifa dhidi yake. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un na rais wa Korea Kusini Moon Jae-in wanajiandaa kukutana katika mikutano ya nadra baina ya nchi hizo mbili Aprili 27. Lakini shirika la habari la serikali ya Korea Kusini lililaani Korea Kusini hapo jana kwa kile lilichokiita undumi la kuili baada ya Korea Kusini kukaribisha azimio jipya la Umoja wa Mataifa dhidi ya ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa na Korea Kaskazini na kuonya kuwa hatua kama hiyo inaweza kuhujumu majadiliano yajayo. Mkutano huo utakuwa watatu na wa kipekee tangu kumalizika kwa vita vya Korea mwaka 1950 hadi 1953. Washington. Wakili mmoja wa Uholanzi amehukumiwa kifungo cha siku 30 jela na faini ya dola 20,000 baada ya kukutwa na makosa ya kumdanganya mshauri maalum wa Marekani Robert Mueller anayeongoza uchunguzi kuhusu uingiliaji wa Urusi kwenye uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016. Wakili huyo Alex Van der Zwaan ambaye ni mkwe wa mmoja wa wafanyabiashara maarufu wa Urusi amehukumiwa baada ya kukubali alidanganya kuhusu mawasiliano yake na naibu kiongozi wa kampeni ya Trump Rick Gates. Waendesha mashtaka walidai mwaka 2016 wakili huyo na Gates walikuwa na mawasiliano na mtu aliyekuwa afisa wa kijasusi wa zamani wa Urusi. Wamesema wakili huyo alikubali kuwa alikuwa na barua pepe na mara kadhaa aliwadanganya wachunguzi wa Mueller kuhusu mawasiliano kati yake na Gates pamoja na maafisa wa Urusi. Na hatimaye San Bruno, Marekani. Mwanamke anayetuhumiwa kufanya shambulizi la risasi na kuwaua watu watatu katika makao makuu ya kampuni ya YouTube anadaiwa kuwa alikasirishwa na kampuni hiyo kuzuia video zake alizotuma kwenye mtandao huo. Haya ni kulingana na baba wa mwanamke huyo Ismail Agdam. Maafisa wawili wa usalama waliozungumza kwa sharti la kutotajwa majina kwa kuwa hawaruhusiwi kuzungumzia kisa hicho, walimtaja mtuhumiwa huyo kuwa ni Nasim Agdam, anaishi kusini mwa California. Baba wa mwanamke huyo amesema aliripoti kupotea kwa binti yake siku ya Jumatatu baada ya kutopokea simu kwa siku mbili na baadaye kuarifiwa na polisi kwamba walimkuta akiwa amelala ndani ya gari. Baba huyo alisema aliwaarifu polisi kuhusu nia ya binti yake kwenda YouTube kwa kuwa alichukia kampuni hiyo. Hata hivyo, alipoulizwa, msemaji wa kituo cha polisi cha Mountain View Katie Nelson hakuzungumzia lolote juu ya onyo hilo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu.
Deutsche Welle, Dunia Yetu Leo Mchana.
Miongoni mwa tulioyapa kipaumbele katika dunia yetu leo mchana, rais wa Marekani Donald Trump amesisitiza juu ya azma yake ya kuyaondoa majeshi ya Marekani nchini Syria hivi karibuni. China imejibu mpango wa Marekani kuziongezea ushuru bidhaa zake kwa thamani ya dola bilioni 50, ikitoa orodha ya bidhaa zinazoagizwa kutoka Marekani kwa kiwango kama hicho. Na ni miaka 50 tangu kuuawa kwa mwanaharakati wa haki za kiraia wa Marekani Martin Luther King Jr. Karibu tena msikilizaji, pia utayasikia maoni ya wahariri wa magazeti ya Ujerumani, makala mbalimbali na habari za Afrika, lakini hayo ni hapo baadaye. Hivi sasa kwanza tutuame katika uchambuzi wa ripoti. Rais wa Marekani Donald Trump amesisitiza juu ya azma yake ya kuyaondoa majeshi ya Marekani nchini Syria na kusema kwamba atatoa uamuzi wake hivi karibuni kuhusu kupunguza msaada nchini humo. Kauli hiyo ameitoa wakati ambapo viongozi wa Iran, Urusi na Uturuki wanakutana leo mjini Ankara kujadili Syria. Grace Kabogo na maelezo zaidi.
Trump ameyasema hayo jana wakati akizungumza na waandishi habari pamoja na viongozi wa mataifa ya Baltic. Amesema lengo hasa la majeshi ya Marekani lilikuwa kuwaondoa wapiganaji wa kundi linalojiita dola la Kiislamu IS na kwamba wanakaribia kuikamilisha kazi hiyo.
I want to get out. I want to bring our
Nataka kuondoka, nataka kuwaleta wanajeshi wetu nyumbani. Nataka kuanza kulijenga upya taifa letu. Tumefanikiwa sana dhidi ya IS. Tutashinda kijeshi dhidi ya mtu yeyote, lakini umefika wakati wa kurudi nyumbani na tunalifikiria jambo hilo kwa umakini.
about that very seriously.
Trump amesema Marekani imetumia dola trilioni 7 katika Mashariki ya Kati kwa miaka 17 iliyopita na haijanufaika na chochote zaidi ya vifo na uharibifu, na hilo ni jambo la kutisha. Wiki iliyopita Trump alisema Marekani itaondoka Syria hivi karibuni. Hata hivyo, uamuzi wa Trump unakinzana na mtazamo wa washauri wake wa ngazi ya juu. Mjumbe maalum wa Marekani anayeratibu muungano wa kimataifa unaopambana na IS, Brett McGurk, amesema jana kuwa wanajeshi wa Marekani wako Syria kupambana na IS na kwamba kazi yao bado haijakamilika na wataikamilisha. Maafisa waliouandaa mkutano huo wamesema timu yote ya usalama ya Trump, akiwemo mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani CIA Mike Pompeo, ambaye ameteuliwa kuwa waziri mpya wa mambo ya nje, wamepinga kuondolewa haraka wanajeshi hao. Katika wiki za hivi karibuni, Trump aliitaka Saudi Arabia kuchangia dola bilioni 4 kwa ajili ya kuijenga upya Syria kama sehemu ya juhudi za kiongozi huyo kuzitaka nchi nyingine zichangie katika kutuliza hali ya Syria, na Marekani inasubiri jibu kutoka kwa Saudia. Afisa wa ngazi ya juu wa Wakurdi wa Syria Ilham Ahmed amesema matamshi ya kuyaondoa majeshi ya Marekani nchini Syria yametolewa kipindi kibaya, wakati ambapo wapiganaji wa IS wameibuka tena mashariki mwa Syria na kuwepo kwa vitisho kutoka kwa Uturuki. Hayo yanajiri wakati ambapo marais wa Iran, Urusi na Uturuki wanakutana hii leo mjini Ankara kwa lengo la kuharakisha mchakato wa amani ya Syria pamoja na kuimarisha ushawishi wao nchini humo. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan atakuwa mwenyeji wa viongozi wenzake wa Urusi Vladimir Putin na Iran Hassan Rouhani katika mkutano ambao huenda ukazaa matunda ya kupatikana kwa amani ya Syria. Mkutano huo wa pande tatu ni wa pili kufanyika kati ya viongozi hao, ambapo kwa mara ya kwanza ulifanyika Sochi, Urusi mwezi Novemba. Wakati Urusi na Iran zinaiunga mkono serikali ya Rais Bashar al-Assad kisiasa na kijeshi, Uturuki kwa upande wake imerudia wito wake wa kutaka kiongozi huyo aondolewe madarakani na inawaunga mkono wapiganaji wa makundi ya waasi nchini Syria.
Ni ripoti yake Grace Kabogo. Msikilizaji, kama ilivyoada, unaweza kuwasiliana nami kupitia ukurasa wetu wa Facebook DW Kiswahili au kwa kunitumia ujumbe wa simu wa WhatsApp kupitia nambari hii ya simu, unatanguliza alama ya kujumlisha kisha 49162 1065676. China imejibu mpango wa Marekani kuziongezea ushuru bidhaa zake kwa thamani ya dola bilioni 50, ikitoa orodha ya bidhaa zinazoagizwa kutoka Marekani kwa kiwango kama hicho, zikiwemo maharage ya soya, ndege, magari, mvinyo na bidhaa za kemikali. Masoko ya hisa ya kimataifa yameyumba leo, huku mataifa hayo mawili makubwa kiuchumi yakionekana kuingia katika vita vya kibiashara. Josephat Charo ana maelezo kamili.
Wizara ya Biashara pamoja na Wizara ya Fedha ya China zimesema orodha ya China ya nyongeza ya asilimia 25 ya ushuru kwa bidhaa za Marekani inajumuisha bidhaa 106 zenye thamani ya kibiashara ya dola bilioni 50. Tarehe ya kuanza kutekelezwa agizo hilo itategemea ni lini Marekani itakapoanza kutekeleza mpango wake. Tangazo la China linakuja saa chache baada ya Marekani kuchapisha orodha ya bidhaa za China za thamani ya dola bilioni 50 ambazo huenda zikatozwa ushuru. Orodha hiyo ya Marekani inayojumuisha bidhaa 1300 itadurusiwa upya katika kipindi cha siku 60 zijazo kabla uamuzi wa mwisho kupitishwa kuamua ni bidhaa zipi zitakazotozwa ushuru zaidi wa asilimia 25. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje wa China, Lu Kang, ameyaeleza mapendekezo ya Marekani kuwa yasiyo ya msingi na ni utaratibu wa kuyalinda masoko ya ndani.
美方不顾中方的严正交涉，毫无事实根据 公布征税建议，是典型的单边 主 义和贸易保护主义做法，中方强烈谴责，坚决反对。
Hatua ya Marekani inapuuzilia mbali bila kujali manufaa yanayotokana na muundo wa ushirikiano wa kibiashara kati ya Marekani na China ambao umekuwepo kwa miongo minne iliyopita.
美方此举罔顾40年 来 中美经 贸合作互利共 赢的本质，罔 顾两国 业界的呼声和消费者的利益，不利于中国国 家利益，不利于 美国国家利益，也不利于全球经济利益。
Inapuuza miito ya jumuiya ya wafanyabiashara na maslahi ya watumiaji bidhaa katika nchi hizi mbili. Haina maslahi yoyote kwa uchumi wa China wala Marekani na hata uchumi wa dunia.
Lu Kang aidha amesema China itaishitaki Marekani kwa shirika la biashara duniani WTO. Wataalamu wanasema ushuru wa China kwa bidhaa za kilimo za Marekani kama maharage ya soya utawaathiri wakulima wanaotokea majimbo yaliyompigia kura rais wa Marekani Donald Trump. Kampuni ya kutengeneza ndege nchini Marekani Boeing huenda ikaathiriwa, kwani shirika la ndege la China Airlines linaweza kuamua kununua ndege zaidi kutoka kwa kampuni ya kutengeneza ndege barani Ulaya Airbus.
Tangazo hilo la China limesababisha mauzo makubwa ya hisa katika masoko ya kimataifa ya hisa na bidhaa, huku masoko ya hisa nchini Marekani yakiporomoka kwa asilimia 1.5 na hisa za maharage ya soya zikishuka thamani kwa asilimia 3.7 na thamani ya dola ikishuka mapema leo. Sarafu ya China yuan pia imeyumba. Hatua ya China imekuja baada ya ahadi iliyotolewa na utawala wa mjini Beijing kwamba ungechukua hatua kama hizo za kulipiza kisasi, lakini imechukuliwa haraka mno kuliko ilivyotarajiwa na wachambuzi wengi, hivyo kuongeza hofu katika masoko kwamba mataifa mawili makubwa kiuchumi ulimwenguni yanaelekea kutumbukia katika vita vikubwa vya kibiashara ambavyo yumkini vikauyumbisha uchumi wa dunia.
Deutsche Welle, tunavuma kwa kishindo.
Tukiachana na hayo ya vita hivyo vya kibiashara kati ya China na Marekani, tunasalia huko nchini Marekani ambako ikiwa leo ni miaka 50 tangu mauaji ya mwanaharakati wa haki za kiraia nchini Marekani Martin Luther King Jr., maoni ya Wamarekani juu ya usawa wa rangi yamebaki katika mgawanyiko kwa kiwango kikubwa. Hayo ni kwa mujibu wa utafiti wa kura ya maoni wa hivi karibuni. Silvia Mwehozi anayo zaidi.
Kwa mujibu wa utafiti wa maoni uliofanywa na kituo cha utafiti wa mambo ya umma cha shirika la habari la Associated Press APNOC, wengi wa Wamarekani weusi waliohojiwa wanasema hawajaona maendeleo makubwa kuelekea usawa katika maeneo muhimu ambayo harakati za haki za kiraia zilitaka kuyashughulikia. Miongoni mwa mambo yanayogusiwa ni pamoja na ukatili wa polisi dhidi ya watu weusi, mfumo wa haki ya jinai na haki ya kupiga kura. Hotuba ya Luther King ya mwaka 1963 ya Nina Ndoto iligusia ukatili wa polisi kama miongoni mwa masuala ambayo wanaharakati wa haki za kiraia walitaka kukabiliana nayo. Utafiti wa maoni unaonyesha kwamba zaidi ya watu 7 kati ya 10 miongoni mwa Wamarekani weusi wanafikiri kwamba pamepigwa hatua kidogo au hakuna kabisa maendeleo yoyote namna polisi wanavyowashughulikia weusi katika kipindi cha miaka 50. Wakati wa mauaji ya Luther King, idadi ya magereza ya Marekani ilikuwa sehemu ndogo ya idadi ya sasa na kiwango cha wafungwa cha Wamarekani weusi ilikuwa mara 5 zaidi ya kiwango cha wazungu. Hadi kufikia mwishoni mwa miaka ya 90, kiwango cha wafungwa weusi kiliongezeka zaidi ya mara 8 ya kiwango cha wazungu. Na kuhusu suala la wapiga kura, katika hotuba yake ya mwaka 1957 iliyopewa jina la Tupe Kura, Luther King alitaka usawa katika kupiga kura na kusisitiza umuhimu wa kushiriki katika maisha ya kiraia. Hii leo asilimia 63 ya Wamarekani weusi na karibu asilimia 90 ya wazungu wanaonyesha kuwa kumepigwa maendeleo katika eneo hilo. Alipouawa miaka 50 iliyopita, mchungaji Martin Luther King alikuwa akifanyia kazi kampeni ya kuwaunganisha watu maskini wa kutoka asili tofauti ili kudai nyumba bora, kazi na elimu. Bernice King ni binti wa Martin Luther King. Hapa anazungumzia ikiwa yale aliyoyaamini baba yake yanatekelezwa hivi sasa.
I don't think we holistically
Sidhani tulifanya kazi nzuri ya kukubali kweli mambo ambayo alizungumza, na sasa tuko katika wakati huo wa kuzingatia misingi ipi tunayoendelea nayo kama taifa na jinsi gani tunaweza kukabiliana na kile ambacho hatimaye hatukukishughulikia.
ultimately deal with.
Hivi sasa viongozi wa asasi za kiraia wanafufua kampeni ya watu maskini kwa maandamano ya siku 40, kuketi na maandamano mengine ya amani. Kuanzia Mei 14, wachungaji, wanachama wa vyama vya wafanyakazi na wanaharakati wengine watahudhuria matukio kwenye karibu majimbo 30 yanayolenga bunge na serikali. Kisha maandamano makubwa yamepangwa kufanyika mnamo Juni 23 mjini Washington, sawa na kile Luther alichokuwa akikiamini. Mbali na kuhamasisha wapiga kura, masuala kadhaa yatakayogusiwa katika kampeni hiyo ni umaskini, ubaguzi wa rangi na masuala ya mazingira.
Shukran Silvia Mwehozi kwa ripoti hiyo. Na waziri wa usalama wa taifa nchini Kenya Fred Matiang'i ameweka bayana kuwa hawatoachia majaji na mahakimu wanaoiaibisha serikali kwa maamuzi wanaoyapitisha mahakamani. Wakati huo huo, jaji wa mahakama kuu George Odunga anaanza rasmi majukumu yake katika kituo kipya cha Machakos baada ya kuhamishwa. Haya yanajiri baada ya waziri Matiang'i, inspekta mkuu wa polisi na katibu katika wizara ya uhamiaji kutozwa faini na mahakama kuhusiana na kisa cha wakili mwenye msimamo mkali Miguna Miguna aliyerejeshwa Canada. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Kufuatia tangazo la waziri wa usalama wa taifa Fred Matiang'i la kutaka majaji wachunguzwe, shirika la kupambana na ufisadi la Transparency International limemkosoa na kuwatetea majaji. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa shirika la Transparency International Samuel Kimeu, maafisa wa mahakama wanatimiza wajibu wao na hakuna sababu ya msingi kukata rufaa maamuzi wanayopitisha. Kwa upande wake, waziri wa usalama wa taifa Dr. Fred Matiang'i anashikilia kuwa baadhi ya majaji wamekuwa wanaharakati na wanaiaibisha serikali.
Hapa lazima tukubaliane. We have to sort this thing out. Now,
Nataka kuona watakachokifanya chama cha wanasheria na idara ya mahakama baada ya kubainika kuwa mawakili wao walitoa taarifa zisizokuwa sahihi mahakamani.
lied on oath, filed affidavit.
Hili si swala la idara ya mahakama, ni swala linalowahusisha maafisa wachache wa mahakama wanaoshirikiana na wanaharakati na mawakili wa misimamo hiyo wakiwa na lengo la kuifedhehesha na kuikwamisha serikali.
It's about a clique of judicial officers with the intention of humiliating the government, stalling the government, embarrassing the government, and making it impossible for the government to perform.
Majaji hao ni pamoja na Rose Aburili na wengine wasiopungua watano. Akiwa mbele ya kamati ya bunge siku ya Jumanne, Waziri Matiang'i alieleza kuwa wizara ya usalama wa taifa imemrai mwanasheria mkuu Kihara Kariuki kukata rufaa uamuzi wa mahakama uliotolewa na Jaji Odunga wiki jana kwa kukiuka amri ya mahakama. Waziri Matiang'i na inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet walitozwa faini ya shilingi 200,000 kila mmoja baada ya kushindwa kufika na kumpeleka mahakamani mwanaharakati wa vuguvugu la NRM Miguna Miguna. Kwa sasa Miguna yuko Canada baada ya kurejeshwa aliposhindwa kuitoa hati aliyosafiria katika uwanja wa kimataifa wa JKIA, kitendo kilichomfanya kuzuiliwa hapo kuanzia Jumatatu hadi Alhamisi wiki iliyopita. Waziri Matiang'i anashikilia kuwa baadhi ya mawakili wanatumia taarifa na maelezo ya uongo mahakamani kuwalazimu maafisa wa serikali kufikishwa mahakamani. Kwa upande wao, mawakili wana mtazamo tofauti. Nelson Havi ni wakili aliyehusika na kesi ya Miguna Miguna kufukuzwa nchini, na kinachowakera zaidi ni kuwa viongozi hawa wa serikali wanakiuka amri ya mahakama.
Ni jambo ambalo linafedhehesha sana, kwa sababu viongozi wako na jukumu la juu kutii sheria, sababu ikiwa viongozi hawatatii sheria, basi na raia hawataweza kutii sheria, sababu wanatoa mwongozo mbaya sana. Unajua, mahakama imesema kwamba umekaidi katiba, inamaanisha kwamba hata hauna uwezo wa kuendelea kuwa kiongozi.
Yote hayo yakiendelea, jaji wa mahakama kuu George Odunga anaanza majukumu mapya katika mahakama ya Machakos baada ya kukamilisha kipindi chake jijini Nairobi kilichogubikwa na misukosuko. Kwa sasa idara ya mahakama haijatoa kauli yoyote. Itakumbukwa kuwa idara hiyo imekuwa ikituhumiwa na kulaumiwa kwa kuegemea upande mmoja tangu mwaka jana wakati wa uchaguzi mpya wa rais baada ya ule wa awali wa Agosti 8 kubatilishwa na mahakama. Kutoka Nairobi, mimi ni Thelma Mwadzaya, DW.
Deutsche Welle, udondozi wa magazeti.
Magazeti ya Ujerumani yamezungumzia zaidi hii leo kuhusu Saudi Arabia kukaribiana na Israeli, kurejeshwa nchini Hispania kwa rais wa zamani wa jimbo la Catalonia Carles Puigdemont na mkutano wa kilele wa mataifa ya Urusi, Uturuki na Iran kuhusu Syria. Aliyokusanyia maoni ya wahariri hii leo ni Sekione Kitojo. Tukianza na mada kuhusu kukaribiana kati ya Israeli na Saudi Arabia baada ya mwanamfalme Mohammed bin Salman kusema kwamba Israeli ina haki ya kuishi kama taifa, mhariri wa gazeti la Reutlinger General Anzeiger anaandika.
Kwa upande wa kijeshi na mashirika ya ujasusi kumekuwa na ushirikiano baina ya Israel na Saudi Arabia. Adui yao wa pamoja Iran inaliunganisha taifa hilo la kifalme la Kiarabu la Kisuni na taifa hilo la Kiyahudi licha ya kuwa hadi sasa hakuna uhusiano wa kidiplomasia kati yao. Mwanamfalme Mohammed bin Salman anaonekana kuwa ni mtu mwenye nguvu katika ufalme huo wa Saudia. Ni mshangao mkubwa kwamba ameweza hadharani kusema kwamba Israel ina haki ya kuishi kama taifa, ikiwa pia kwa sababu Saudi Arabia ndio nchi takatifu mlinzi wa Uislamu. Hatua hiyo hata hivyo inapaswa kuchukuliwa kuwa kama tahadhari kwa Palestina. Kuchochea tena mzozo wake na Israel hakutaleta tija, kwa kuwa uhusiano wa kimkakati kati ya Tel Aviv na Riyadh una jukumu kubwa la maamuzi.
Mhariri wa gazeti la Badisches Tagblatt la mjini Baden-Baden akiandika kuhusu mada hiyo anasema
Mwanamfalme Mohammed amechagua njia ya siasa makini na kujitoa kutoka kupuuzia kile ambacho hadi sasa kimekuwa hali halisi duniani. Anataka mkataba amani na taifa la Israel ambao hadi hivi karibuni haukuwepo nchini humo, na Saudi Arabia hivi sasa inaunga mkono mapambano dhidi ya Iran, lakini pia kwa matumaini ya kiuchumi. Saudi Arabia inabakia hata hivyo mtetezi wa suluhisho la mataifa mawili katika mzozo kati ya Waisraeli na Wapalestina. Juhudi za hivi karibuni za kupata makubaliano ya amani zina mwelekeo wa uwezekano kwa kiasi fulani. Mkaribiano huu kati ya Israeli na Saudi Arabia ni fursa inayofaa kuchukuliwa.
Mahakama imeamua rais wa zamani wa jimbo la Catalonia nchini Hispania Carles Puigdemont arejeshwe nchini mwake kwa mashtaka baada ya kukamatwa nchini Ujerumani. Mhariri wa gazeti la Südwest Presse la mjini Ulm anaandika.
Mahakama imekwisha tamka, lakini mtazamo wa msingi wa uamuzi wa mwendesha mashtaka ni kwamba kuna mwelekeo wa uhalifu katika uasi uliotokea nchini Uhispania na kufananishwa na uhaini. Hali inaonekana kwamba Carles Puigdemont atarejeshwa nchini mwake Uhispania na ambako anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 30 jela. Inaonekana sheria hii kuwa ni kali kwa wale wanaunga mkono uasi huo. Mafanikio ya jimbo hilo kujitenga yangekuwa kioo cha majimbo mengine ambayo yangependa leo na sio kesho kusitishwa hali ya kuutukuza Umoja wa Ulaya.
Na gazeti la Mannheimer Morgen likizungumzia kuhusu mkutano wa kilele wa viongozi wa Urusi, Uturuki na Iran kuhusu Syria linaandika.
Si Putin ama Erdogan wangependa kuachia misimamo yao ya kuhusiana na udhibiti wa Syria na utawala wake. Mkutano mjini Ankara, kama ilivyokuwa katika mkutano uliopita kati ya nchi hizo mjini Sochi karibu miezi 5 iliyopita, ni mfumo mwingine wa kupata suluhisho la amani nchini Syria. Hakuna zaidi ya hilo.
Naam, hayo ni baadhi ya maoni ya wahariri wa magazeti ya Ujerumani kama alivyokusanywa na Sekione Kitojo. Shukran Kitojo.
Asante.
Kibao kutoka kwa Monique Seka Misunwando kinachotufungulia mpango huu wa kusoma maoni ambao umenitumia hapa studioni, nikianza na haya yaliyotumwa kupitia ukurasa wa Facebook. Notabene Emmanuel Mwakamala wa Isimile, Kyela, Mbeya, Tanzania, anauliza waziri wa serikali, waziri na serikali yenu uko kwenye hivi kinachoendelea dhidi ya Miguna Miguna na majaji ya Moni, kama mnazidi kuligawa taifa kwa matabaka, busara itumike hapo Kenya. Franco Robati Binga wa Kagasha, Muleba, Tanzania, anasema siasa zisiwatenganishe wenzetu wa Kenya. Kumbuka siasa ni mapito, kweni wamoja ili mjenge taifa lenu. Jafari Kopo wa Moshi, Tanzania, anasema miamala ya kiserikali Kenya inapaswa kuepuka migongano ya kisheria ili kujijengea imani kwa wananchi. Na Sylvester Francisco wa Kakoma, Muleba, Tanzania, anasema tamko la waziri wa mambo ya ndani nchini Kenya sioni kama lina mwafaka wa kile kinachoendelea nchini mwake. Profesa Momogoro kutoka manispaa ya Nyamieli, Bushangaro, Tanzania, anasema kila laheri jaji wa mahakama kuu George Odunga katika kutekeleza nyadhifa zako, kutambua uwepo wako, Mungu akutangulie. Solomon Njiku wa Nzega, Tabora, Tanzania, anasema kila laheri jaji George Odunga katika kuanza leo rasmi majukumu yako huko Machakos, Mungu akutangulie. Naye mzee Eric Masawe wa Rombo Mashati, Tanzania, anasema vikwazo vinavyoendelea dhidi ya Marekani na China ni hatari sana. Itakuwa jambo la busara sana kama viongozi wa mataifa hayo mawili watakaa meza moja na kumaliza tofauti zao. Judith Spara Malisa kutoka Moshi, Tanzania, anasema ni jambo la kawaida China kuongeza ushuru katika bidhaa zao. Exaveri Mnyalu Kipalile wa Iringa mjini Tanzania naye anasema hivyo vita vya kibiashara kati ya Marekani na China inaonyesha wazi kwamba mataifa hayo yameendelea zaidi kiuchumi tofauti na taifa letu la Tanzania. Paul Chaulema kutoka Pandambili, Dodoma, Tanzania naye anasema China ni nchi inayojitosheleza, nilijua lazima tu ingejibu mapigo ya Marekani na ndicho kilichotokea. Mwalimu Kennedy Mpemba Kennedy wa Kahama, Tanzania naye anasema Marekani na China, acheni vita vya kibiashara, muwe na urafiki wa kibiashara ili mkuze uchumi wa mataifa yenu. Ngekeji Majagu wa Kahama, Shinyanga, Tanzania anasema ni jambo zuri China walilolifanya kuongeza ushuru bidhaa za Marekani, maana haki sawa kwa wote. Bubariki Kipenda wa Mbesa, Luwingu, Tunduru, Tanzania naye anasema enyi Marekani na China ni bora mkamaliza tofauti zenu, maana tunaona hali inazidi kuwa mbaya kila upande. Kashinje mjomba wa watu baadhi wakagongwa kama Shinyanga, Tanzania anasema hakika Martin Luther King Jr atakumbukwa kwa mengi na Wamarekani kwa utetezi wake alokuwa nao. Fred John wa Ifakara, Tanzania anasema kuuawa kwa Martin Luther King Jr ni jambo baya sana hasa kwa watu wapigania haki. Nafikiri ipo haja ya kuwaenzi wanaharakati kama hawa. Msikilizaji, endelea kunitumia maoni yako, nitasoma baadaye.
Na yoso besanula lien bebe beime ibolo
Dakta msikilizaji, zile makala ambazo nilikuwa nimekuahidi hapo awali, muda wake tena ndo hivyo umeshawadia. Makinika.
Deutsche Welle. Sema Uvume.
Karibu katika kipindi kingine cha Sema Uvume, na wiki hii nitakueleza mambo matano muhimu kuyajua juu ya mtandao maarufu wa Facebook ambao kwa sasa umo katikati ya mzozo mkubwa ukishutumiwa kushindwa kulinda taarifa binafsi za wateja wake. Kuna wale wanaohimiza watumiaji wa mtandao huo kuzifuta akaunti zao, lakini mwandishi wa habari wa DW Wanjiku Mwaura yeye ana mtazamo tofauti. Kujua zaidi, baki nami hadi mwisho wa kipindi. Mimi ni Yusra Wahid.
Everybody say kiki kiki. Everybody say kiki kiki. Everybody say kiki kiki. Everybody say kiki kiki. Ungibamba ungidedele ungibhasobhe ungigudluke. Ungibamba ungidedele ungibhasobhe ungigudluke. Ungibamba ungidedele ungibhasobhe ungigudluke. Ungibamba ungidedele ungibhasobhe ungigudluke.
Zaidi ya watu bilioni 2 wanatumia mtandao wa kijamii wa Facebook ambao haukuwepo miaka 15 iliyopita. Kama mtumiaji wa Facebook unaofahamu kwa kiasi gani? Nimekukusanyia vitu vitano muhimu kuhusu mtandao huo. Facebook ilianza kutumiwa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani mnamo mwaka 2003 baada ya kuvumbuliwa na mwanafunzi mwenzao Mark Zuckerberg. Katika siku hizo za awali, Facebook ilitumiwa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Harvard kama njia ya kujuana na kujenga urafiki mtandaoni. Lakini haraka ilianza kusambaa katika vyuo vingine vikuu vya Marekani, shule za sekondari na hatimaye ikajulikana ulimwengu mzima. Ilipofika mwisho wa mwaka 2004, Facebook ilikuwa tayari ina watumiaji waliojisajili wapatao milioni 1. Mwaka 2008 idadi hiyo iliongezeka na kufika milioni 100, na miaka minne baadaye idadi hiyo ilizidi watumiaji bilioni 1. Sasa Facebook inajivunia watumiaji bilioni 2.2 kwa mwezi. Facebook imekuwa sehemu ya maisha ya robo nzima ya idadi ya watu ulimwenguni kote. Afisa mtendaji mkuu wa Facebook Mark Zuckerberg mwenye umri wa miaka 33 ni mtu wa tano kwa utajiri duniani. Lakini mwanzoni mwa kuanzishwa kampuni ya Facebook, Zuckerberg alishirikiana na wanafunzi wenzake. Lakini leo hii Facebook inaendeshwa na Zuckerberg pamoja na afisa wake mkuu wa uendeshaji Sheryl Sandberg. Kampuni hiyo inaajiri wafanyakazi 25,000 katika nchi nyingi duniani kote. Facebook ni bure kutumia, lakini kampuni hiyo inapata faida kupitia matangazo ya kibiashara na masoko ya mtandaoni. Facebook inamlenga mtumiaji kulingana na shughuli zake anazozifanya mtandaoni. Mapato ya jumla kwa Facebook kwa mwaka 2017 yalikuwa dola bilioni 40. Facebook inasema lengo lake kuu ni kuufanya ulimwengu uwe na uwazi zaidi. Facebook hivi karibuni imekabiliwa na madai ya kuiruhusu kampuni ya data ya Cambridge Analytica kutumia vibaya taarifa binafsi za mamilioni ya watumiaji wake katika kampeni za kisiasa za nchini Marekani na Kenya. Katika mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wamekuwa wakihimizana kuzifuta akaunti zao za Facebook kupitia hashtag ya Delete Facebook yenye maana futa Facebook. Nimezungumza na mwandishi habari wa masuala ya mitandao ya kijamii kutoka idhaa ya Kiingereza kwa Afrika, Wanjiku Mwaura, kutaka kujua mtazamo wake juu ya himizo hilo.
I think that The calls to delete Facebook are unwarranted. I think they are unfair and they are coming from a place of privilege because in many places, Facebook has had more good than bad, has been used as a platform for good.
Nadhani wito wa kufuta Facebook hauna msingi. Nadhani si wa haki kwa sababu katika sehemu nyingi Facebook imefanya mazuri zaidi kuliko mabaya. Umekuwa ni mtandao ambao unatumiwa na wakimbizi wanaokimbia nchi zenye vita, na hii ndiyo njia pekee ambayo wanaweza kuitumia kuwasiliana na familia zao.
It's literally been the lifeline for refugees fleeing war-torn areas.
Na tumeona pia mchango wa Facebook kwa demokrasia.
This is the only way they can communicate to their families, telling them. And we've also seen its contribution to democracy.
Matukio ya kutolewa mfano ni kama hashtag ya MeToo ambayo iligeuka kuwa mjadala mkubwa ambapo watu walijitokeza kusema jinsi ambavyo walinyanyaswa kijinsia na mtu wa nafasi ya juu na hatua zilichukuliwa.
In instances, for example, like Me Too, the hashtag, where it became a worldwide phenomenon of people coming out to say, look, I was also assaulted by this person in a high position, and action was actually done.
Kuanzia mwaka 2017, Facebook imekuwa ikitangaza kwamba ingependa kuongeza idadi ya watumiaji wake katika bara la Afrika. Lakini je, Waafrika wana uelewa wa kutosha juu ya jinsi ya kulinda taarifa zao dhidi ya mtandao wa Facebook?
I think that there is a lot that needs to be done in making sure that African users specifically are aware of the dangers that exist with their data, especially on the internet.
Nadhani kuna mengi ambayo yanahitaji kufanywa kuhakikisha watumiaji wa Kiafrika wanajua hatari zilizopo dhidi ya data zao kwenye mtandao.
And this is something that you could say the government is attempting to tackle through the ICT programs, but the government at the national level needs to put into place policies that ensure there's a trickle-down internet usage education for everyone.
Na hili ni jambo ambalo unaweza kusema kwamba serikali zinajaribu kukabiliana nalo kupitia programu zao za ICT. Lakini serikali katika ngazi ya kitaifa zinahitaji kuweka sera zinazohakikisha kwamba kuna elimu ya matumizi ya internet kwa kila mtu.
The same way they do civic education, educating people why they need to vote, is the same one they have, as a matter of urgency, implement policies to ensure that internet usage is well protected.
Serikali zinahitaji kutekeleza sera za kuhakikisha kwamba matumizi ya internet yanalindwa vizuri.
Hivi karibuni baada ya mzozo wa Cambridge Analytica kuvuma sana katika vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya jamii, Facebook imeahidi kwa mara nyingine tena kuchukua hatua zaidi katika kulinda data za watumiaji wake. Lakini Facebook imekuwa ikitoa ahadi za aina hiyo kwa takriban miaka 8 sasa. Ahadi hiyo ilikuja baada ya afisa mtendaji mkuu wa Facebook Mark Zuckerberg kuandika taarifa rasmi katika akaunti yake akikiri kwamba kumetokea uvunjwaji wa uaminifu kati ya Facebook na watumiaji wake. Katika taarifa yake hiyo, Zuckerberg pia aliainisha hatua kadhaa ambazo Facebook imepanga kuchukua ili kurejesha uaminifu uliopotea miongoni mwa watumiaji wake. Corynne McSherry ni mkurugenzi wa kisheria katika shirika la Electronic Frontier Foundation EFF, California, Marekani. Na anasema taarifa iliyochapishwa na Zuckerberg haitoshi, kwani tokea mwaka 2015 walikuwa wakiitilia shaka kampuni ya Cambridge Analytica kuwa si mshirika wa kuaminika.
And the second sort of overarching concern that I have about the statement that I just read is that it still seems to me that it's asking us to trust Facebook.
Wasiwasi mwingine nilionao juu ya taarifa niliyoisoma kwamba bado Facebook inaonekana kutuomba tuiamini.
They're saying, we're going to put some things in place, trust us, we'll do a better job.
Sidhani kama wanastahili kuaminiwa. Nadhani tunachohitaji ni ukaguzi wa kujitegemea, watu ambao hawadhibitiwi na Facebook na ambao kweli watawajibika kwa watumiaji.
I don't think they've earned that trust. I think that so what we really need is actually independent audits, people who aren't controlled by Facebook and not really accountable to the users.
Tunahitaji watu hao kuuangalia mfumo mzima wa Facebook na kuhakikisha kweli wanawajibika na kwamba wanafanya kazi wanayotakiwa kufanya kulinda data za watumiaji.
We need those people to go in, look at Facebook's system, and make sure that they are actually really being held accountable and that they're really doing the job they need to do to protect user data.
Facebook kwa muda mrefu imekuwa ikilalamikwa kwa kutumia data za watumiaji wake ili kuwalenga kwa matangazo ya kibiashara, lakini mtandao huo wa kijamii umelidhihirisha hilo katika sera yake ya faragha. Kwa ufupi, Facebook inajua mambo mengi yanayokuhusu ikiwa ni pamoja na umri wako, anwani ya barua pepe, nambari yako ya simu, sehemu unapofanya kazi, shule unayosoma, marafiki zako, sehemu unazozitembelea pamoja na tovuti mbalimbali unazozitembelea. Na taarifa hizo zote Facebook huwa inaziuza kwa kampuni za kibiashara ili waweze kukulenga vizuri kwa matangazo yao. McSherry anasema hilo ni tatizo kubwa linalohitaji kushughulikiwa.
Well, there's a really more fundamental problem that I think needs to be discussed, which is that we have all of these platforms and a whole internet business model that is built on capturing and collecting your data.
Kuna tatizo la msingi zaidi ambalo nadhani linahitaji kujadiliwa, kwamba tuna majukwaa yote haya, mfumo mzima wa biashara ya mtandaoni ambao umejengwa kwa kukusanya data zako.
Not just Facebook, it's lots of companies. And so that's why users really need to be smart about, nothing on the internet is free.
Sio tu Facebook, ni makampuni mengi, na ndio sababu unahitaji kuwa makini.
You think you're getting information for free?
Hamna chochote kinachopatikana bure mtandaoni.
Lots of companies. And so that's why users really need to be smart about, nothing on the internet is free.
Kila kitu unakilipia kwa njia moja au nyingine, na pengine kuna vitu unavilipia kwa faragha yako.
You think you're getting information for free? You're not. You're paying for it one way or another, and you're probably paying for it with your privacy.
Na kwa hayo msikilizaji, nadhani itakuwa umeufahamu mtandao wa Facebook kwa upana zaidi tokea ulipoanzishwa hadi ulipofika hivi sasa, ukiwa katikati ya shutuma za kuvunja uaminifu kwa watumiaji wake. Na pia ndio tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha Sema Uvume. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Unaendelea kuisikiliza idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn inakutangazia kutoka hapa Bonn, Ujerumani.
Deutsche Welle. Makala yetu leo.
Ripoti iliyotolewa na chuo kikuu kimoja nchini Kenya inaonyesha kuwa ni Mkenya mmoja pekee kati ya Wakenya 7 wanaofanya kazi ndio wanaweza kujitosheleza kifedha baada ya kustaafu. Msikilizaji, karibu ungane nasi kwenye makala yetu leo tunapomulika ripoti hii kuhusu uwezo wa Wakenya waliostaafu kujitosheleza kifedha baada ya kustaafu. Mimi ni Bernard Maranga, karibu.
Kwa hivyo ni vizuri vijana na kila mtu ukianza kufanya kazi na wakati unapofanya kazi ufikirie mambo mawili. Kwanza, utakuwa siku moja hauna kazi, sababu utakuwa umekuwa mzee, utahitaji pesa. Ya pili, wakati huo umestaafu, unahitaji kufanya kitu.
Ni mwanauchumi maarufu nchini Kenya Dr. Thomas Kibua akielezea umuhimu wa kuwekeza kabla ya mtu kufikisha umri wa kustaafu. Kulingana na ripoti iliyotolewa na chuo kikuu cha Strathmore nchini Kenya kwa ushirikiano na shirika la kuwekeza fedha za kustaafu Enwealth na taasisi ya usimamizi wa wafanyakazi nchini, asilimia 86 ya watu wanaofanya kazi na kuwekeza hawana imani na uwezo wao kifedha wa kujitosheleza mahitaji yao wakati wanapostaafu, kwani fedha zao haziwezi kukidhi mahitaji yao na ya familia. Ruth Njuguna, mshauri wa masuala ya kifedha katika shirika la Enwealth, anasema kulingana na utafiti waliofanya ni asilimia 14 pekee ya Wakenya ndio wako tayari au wana ujasiri wa kustaafu kwa sasa, kwani mapato yao ya kustaafu yanawatosha. Bi Ruth Njuguna anasema kiwango hiki ni cha chini kikilinganishwa na kiwango cha kimataifa. Kulingana naye, matokeo haya yanaleta hofu kama anavyofafanua Bi Ruth Njuguna wa shirika la Enwealth kuhusu utafiti wao.
Tukapata Wakenya wengi hawako tayari, wanafanya kazi ndio, hawajakuwa wakiweka akiba ya kutosha kuwastahimili wakati wa uzeeni. Wakiambiwa waende nyumbani leo hawako tayari, na sababu ni kwamba hawana pesa za kutumia baada ya hao kutoka kazini. Na pesa hii inafaa itoke wapi? Kutokana na akiba ambazo wamekuwa wakiweka kando za kuchangia kwa malipo yao ya uzeeni. Si pesa peke yake, najua pesa huchangia kwa ukubwa, lakini pia kuna mahitaji mengine kama kiafya, familia ambao wako na mahitaji mengine, ama labda dharura. Na kama hawana pesa itakuwa chanzo chao kuanza kuwa na shida.
Anasema kusudio la kufanya utafiti huu ni kuwa baadhi ya mashirika huwafuta kazi wafanyakazi wao kiholela na kuwaacha wanateseka, au wakati mwingine mashirika mengine hufilisika na kuwaacha wafanyakazi wakiwa hawana mbele wala nyuma, kwani huwa hawajajiandaa. Utafiti huo ulibaini kuwa mambo yanayoathiri jinsi mtu anavyowekeza na kujiandaa kustaafu ni kiwango cha mshahara au mapato yake, afya yake, idadi ya watu wanaomtegemea na kiwango chake cha elimu. Asilimia 90 ya mameneja wa wafanyakazi kutoka mashirika 10,000 kote nchini ndio waliohojiwa katika utafiti huu. Mtaalamu huyo wa masuala ya kustaafu anasema mameneja hao walisema hawako tayari kustaafu kutokana na kiwango kidogo cha mshahara wanaopata. Swali walilojiuliza wataalamu hao ni ikiwa wasimamizi wa wafanyakazi hawako tayari kustaafu kutokana na mapato yao, je, itakuwaje wafanyakazi wao? Msikilizaji, lakini ni mambo gani yanayomwezesha mtu kuwekeza au kujiandaa kustaafu? Bi Ruth Njuguna anafahamisha.
Ufahamu wa kutaka kujua zaidi vile ambavyo watawekeza mali yao iendelee kuzaa. Ya pili ni afya sasa na hata hizo siku za kustaafu. Pia kuna yale mahitaji kuja ya dharura. Kuna mahitaji ya familia, kuna ule uhusiano na watu wengine kama marafiki, zile vitu ambazo mi hufanya kazini.
Wataalamu hao wanasema katika kujiandaa kustaafu, mtu anatakikana kuwekeza fedha wakati anapofanya kazi. Kulingana na Bi Ruth Njuguna, Wakenya wengi hawako tayari kustaafu na wale watakaostaafu wanaamini fedha zao haziwezi kukidhi mahitaji yao yote. Anasema watu wengi hawawekezi fedha za kugharamia matibabu yao wakati watakapostaafu, na ndipo Wakenya wengi huchangisha pesa kupitia mikutano ya michango au harambee kama inavyojulikana ili kugharamia matibabu yao wakati wanapostaafu au kupoteza kazi.
Utafiti huo ambao ulifanyika kwa miezi mitatu mnamo mwezi Novemba mwaka uliopita hadi Januari mwaka huu, kulingana na mtaalamu huyo, baada ya kustaafu mtu hukumbana na changamoto nyingi, na iwapo atakosa njia ya kupata mapato, basi atakuwa na mzigo mkubwa. Watu walio na ufahamu kuhusu kustaafu ndio walionekana kuwekeza kuliko wasio na ufahamu. Lakini kile kinachofanya mtu asiwekeze kikamilifu ni mzigo mkubwa wa watu wa familia wanaomtegemea. Watu wanashauriwa kuwekeza katika sehemu mbalimbali kutumia mbinu tofauti tofauti badala ya kununua ardhi pekee, kwani haitawapa fedha haraka wanapozihitaji. Ripoti hata hivyo inasema vijana wanawekeza lakini kwa muda mfupi, kwani hawatarajii kustaafu hivi karibuni. Niliwauliza baadhi ya vijana mjini Nairobi iwapo wanajiandaa kwa ajili ya kipindi cha kustaafu kwa njia ya kuwekeza.
Bado ni mapema sana, sijajiandaa kustaafu.
Mimi bado sijajiandaa kustaafu kwa sababu nahitaji bado pesa. Nimefanya ufugaji kule nyumbani kwa minajili ya kujiandaa katika kustaafu kwangu, kwa sababu nikistaafu nikienda kule nje sitakuwa na chakula.
Sijaanza hata kazi, nastaafu aje? Kwa hivyo sijajiandaa kabisa, sioni kama nitastaafu.
Juu bado hata sijaajiriwa kazi, lakini kama ningekuwa nimeajiriwa kazi ningejiandaa, juu huwezi jua kenye inaweza fanyika huko mbeleni.
Sioni kama ni jambo nataka kufikiria kwa sasa. Bado miaka yangu ni changa kufikiria hayo maneno.
La, hapana, na kusanya pesa.
Hao ni baadhi ya vijana wakitufahamisha iwapo wanajiandaa kustaafu. Vijana wanapewa ushauri kujiandaa kwa kuwekeza mapema. Wataalamu hao wanashauri watu kuwa na bima ili kugharamia elimu ya watoto wao wakati hawatakuwepo tena kazini au ya kugharamia matibabu yao. Bwana Nzomo Mutuku, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kusimamia malipo ya uzeeni nchini Kenya, anasema ni muhimu watu wakiwemo vijana wanaoanza kazi kuanza kuwekeza mapema fedha za kutosha kwenye mipango mbalimbali ya kuwekeza fedha za kustaafu ili wanufaike wakati wa kustaafu.
Watu wengi wanaona kama mambo ya ustaafu ni mambo ya kufikiria ukiwa umezeeka, lakini mambo ya kustaafu ni kitu unaambiwa kwanza kufikiria ukiwa bado hauna miaka nyingi. Saa ile unaanza kufanya kazi ndio unaanza kufikiria hiyo mambo. Usifikiri uko mbali sana. Ukiingia kazini ndio uanze. Zinatakiwa kuweka pesa kwa tofauti tofauti. Wako na pesa zingine kwa mabanki, sio kuweka pesa yote kwa kitu moja, mambo inaweza kuharibika.
Dr. Thomas Kibua, mtaalamu wa uchumi aliyewahi kuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi na kustaafu mwaka 2008, alisema alipokea marupurupu ya shilingi milioni 3 na akawekeza shilingi milioni 2 kwenye bima. Lakini anasema kabla ya kustaafu alikuwa akiwekeza fedha katika sehemu mbalimbali kama kununua nyumba, hisa na vyama vya ushirika, na uwekezaji huo umemsaidia hadi sasa. Dr. Kibua ambaye kwa sasa anafunza chuo kikuu cha Strathmore anawashauri wanaofanya kazi wajiandae kuwa na kazi nyingine baada ya kustaafu ili wasikae tu bure bilashi. Kulingana naye, mtu anapokuwa hajastaafu huwa na familia na marafiki, lakini anapostaafu watu hao hutoweka na mtu huwa na upweke, na wakati mwingine mtu huhitaji matibabu.
Wakenya wengi bado hawajazoea kuangalia maisha ya baadaye, kutoka kazini utafanya nini. Ni lazima tuanze kufikiria na kuelimisha watu kwamba siku moja utakuwa hauna kazi. Pili, kwanza siku moja utakuwa una nguvu ya kutosha, kwamba siku moja afya yako imeanza kudhoofika, na wakati huo ndio utakuwa ukihitaji pesa nyingi. Kwa mfano, ukiwa miaka kama 70, 75 hivi, ndio uko na high blood pressure, pengine ndio uko na sukari, na zote zinahitaji pesa nyingi. Ukiwa unatumia madawa na haya madawa kila mwezi yanahitaji. Kwa hivyo ni lazima tuanze kufikiria maisha ya usoni. Na wakati ambao Wakenya wako kazini, vijana ambao wanaanza kazi lazima wajue ile ya zamani inasema kula tano weka tano.
Kulingana na mtaalamu huyu wa uchumi ambaye anasema watu wengi hutaka kujifunza kutoka kwake, baadhi ya watu anaowafahamu hupokea habari za kustaafu kwa mshtuko, kwani hawakutarajia kustaafu. Msikilizaji, mpaka hapo tunahitimisha makala yetu leo, ambapo tumeangazia ripoti kuhusu kujitosheleza kifedha kwa Wakenya baada ya kustaafu. Mimi ni mtayarishaji na msimulizi wako Bernard Maranga. Kwa heri.
Na msikilizaji, na sasa nampisha Lilian Mtono upande wa pili wa studio akupashe habari za Afrika.
Deutsche Welle. Habari za Afrika.
Kinshasa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeutaka ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO kuondoka ifikapo mwaka 2020. Waziri wa mambo ya nje Leonard She Okitundu amesema hayo baada ya kura ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wiki iliyopita ya kuongeza mamlaka ya ujumbe huo kwa mwaka mwingine. Umoja wa Mataifa umeonya kuhusu mzozo nchini humo kuwa mbaya zaidi wakati raia wa Kongo milioni 13.1 wakihitaji misaada ya kiutu, ikiwa ni pamoja na milioni 7.7 ambao wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha kwa kauli moja azimio lililowasilishwa na Ufaransa la kuongeza mamlaka ya MONUSCO hadi Machi 2019 na kusisitiza umuhimu wa kuwalinda raia katika wakati ambapo taifa hilo linaelekea katika uchaguzi wa kihistoria mwezi Disemba. Khartoum. Mwendesha mashtaka wa masuala ya usalama wa serikali ya Sudan amemfungulia mashtaka kiongozi mkuu wa upinzani Sadiq al-Mahdi akidai anashirikiana na makundi ya waasi kuuangusha utawala wa Rais Omar al-Bashir. Kulingana na mtandao wa habari wa Sudani wenye mahusiano ya karibu na idara ya usalama wa taifa NISS, mashtaka hayo dhidi ya Mahdi ambayo miongoni mwa hukumu zake ni kifo yaliwasilishwa kufuatia madai yaliyotolewa na NISS kwa mwendesha mashtaka huyo Mutasim Abdallah. Madai hayo pia yaliwasilishwa na idara hiyo chini ya kifungu cha sheria ya Sudani ya makosa ya uhalifu na kukabiliana na ugaidi, yakimtaja Mahdi kushirikiana na makundi hayo ya waasi ili kuipindua serikali. Bashir anayeungwa mkono na makundi ya wapiganaji wa Kiislamu aliangusha serikali ya kiraia iliyoongozwa na Mahdi katika mapinduzi ya mwaka 1989, na tangu hapo kiongozi huyo wa chama cha upinzani cha Umma mara kwa mara amekuwa akiongoza kampeni ya kuzipinga sera za serikali ya Bashir. The Hague. Mpiganaji wa Kiislamu anayetuhumiwa kwa kufanya uhalifu wa kivita nchini Mali anatarajiwa kufikishwa mbele ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC mjini The Hague hii leo, ikiwa ni siku tatu baada ya serikali ya Mali kumkabidhi kwenye kizuizi cha mahakama hiyo wiki iliyopita. Mahakama ilimfungulia mashtaka Al Hassan Ag Abdul Mahmud kwa uhalifu unaodaiwa kufanywa wakati alipokuwa mkuu wa idara ya polisi ya kidini baada ya kundi lake la wapiganaji wa jihadi kuchukua udhibiti wa mji wa Timbuktu mwaka wa 2012. Mashitaka dhidi yake yanahusisha pia kuharibu makumbusho ya utamaduni na kushinikiza sera zinazosababisha unyanyasaji wa kingono kwa wanawake na wasichana. Waendesha mashtaka wanamtuhumu mpiganaji huyo kuwa mmoja wa wapiganaji wa kundi la Ansar Dine ambalo ni miongoni mwa makundi kadhaa ya wapiganaji yaliyofanya uasi dhidi ya serikali mwaka 2012. Yaounde. Wanajeshi watano wa Kamerun wameuawa katika shambulizi kwenye kambi ya kijeshi iliyoko mashariki mwa nchi hiyo. Kulingana na vyanzo vilivyozungumza na shirika la habari la AFP, wanajeshi watano ambao mmoja wao ni afisa waliuawa usiku wa Jumatatu katika kijiji cha Sagme kilichopo karibu na mpaka wa Nigeria na ukanda wa Ziwa Chad. Wanajeshi watatu walijeruhiwa. Hakuna aliyejitokeza kudai kufanya shambulizi hilo, lakini eneo hilo hapo nyuma lilishuhudia mashambulizi mengi yakifanywa na wapiganaji wa jihadi kutoka nchini Nigeria, Boko Haram. Jeshi la Cameroon bado halijazungumzia lolote kuhusiana na tukio hilo. Kulingana na kundi la wataalamu wa shauri katika shirika la kimataifa linalojihusisha na mizozo la ICG, tangu mwaka wa 2014 kundi la Boko Haram limewaua raia 20,000 pamoja na wanajeshi na kuwateka takriban watu 1,000 kaskazini mwa Cameroon. Na hatimaye Cairo. Polisi nchini Misri imevamia ofisi ya tovuti moja ya habari na kumkamata mhariri wake mkuu. Uvamizi huo unakuja siku mbili baada ya baraza la juu linalosimamia vyombo vya habari nchini humo kuielezea Kuieleza tovuti hiyo ya Masr Al Arabia kulipa pauni za Misri 50,000 kama faini ya kuchapisha tena habari iliyotolewa kwenye gazeti la New York Times iliyokuwa na madai kwamba kulikuwa na dosari kwenye uchaguzi wa urais wiki iliyopita. Waandishi wa habari wawili wa tovuti hiyo walimnukuu mwanasheria wao akisema kwamba polisi walidai kuchukua hatua hiyo kwa kuwa tovuti hiyo haikuwa na kibali cha kuendesha shughuli zake. Waandishi hao walisema uvamizi huo ulisababishwa na kitendo cha kuichapisha tena taarifa hiyo ya gazeti la New York Times. Taarifa kutoka baraza hilo iliyogusia madai yaliyotolewa na mamlaka ya uchaguzi siku ya Jumapili yakiituhumu tovuti hiyo kwa kuchapisha habari za uongo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.
Ni awamu ya pili na ya mwisho ya kuyasoma maoni ulionitumia studioni, msikilizaji. Nikiangalia WhatsApp yangu hapa namuona Dr. Said Mfinanga wa Moshi, Tanzania, anasema hakika Marekani na China isipokaa meza moja mkamaliza tofauti zenu, kweli ni kwamba uchumi wenu utayumba. Didas Komsoriano wa Moba Kirungu, DRC, anasema hakika wa Marekani wanapaswa kuelewa ubaya waliofanya dhidi ya Martin Luther King Jr. Jafet Isdori wa Katapulo, Rukwa, Tanzania, anasema mkutano unaofanywa na viongozi wa nchi za Uturuki, Urusi na Iran naamini utakuwa na matokeo chanya kuhusu mapigano yanaendelea huko Syria yaliyogharimu maisha ya watu wengi. Ishengoma Kasenene kutoka Kawe, Dar es Salaam, Tanzania, naye anasema Kenya kama wanajeshi wa Marekani nchini Syria yamefanikiwa kuwakabili wanamgambo wa IS, basi hawana budi kurudi Marekani. Paul Msalaba wa Manyerere, Nkasi, Rukwa, Tanzania, anasema daima atazidi kumkumbuka Bwana Martin Luther King Jr. kwa ushujaa wake wa kupigania ubaguzi wa rangi, nembo na matendo yake tutazidi kuyaenzi. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu. Omar Saidi Masudi wa Itumba, Igunga, Tanzania anasema pumzika kwa amani Martin Luther, ikiwa leo ni miaka 50 tangu kuuawa kwako, tutakukumbuka daima. Sombi Mtemi, mwakilishi mkuu media tokea Mamisi, Singida, Tanzania, anasema ni jambo la kupongezwa kwa hatua nzuri kwa Uturuki, Iran na Urusi kutaka kujadiliana juu ya Syria. Kutokana na nguvu kubwa alionayo kwa sasa Urusi, hakuna njia nyingine kwa Marekani isipokuwa kuondoa majeshi yake Syria, anasema Magulu Mingi wa Buhongwa, Tanzania. Rais wa Marekani, suala lako la kuondoa majeshi huko Syria huoni kuwa litaleta machafuko zaidi? Hebu fikiria upya swala lako, anasema Mama Kadutu wa Mwanza, Tanzania. Kuondoka kwa majeshi ya Marekani nchini Syria si jambo jema, bora Trump angefikiria vizuri juu ya maamuzi yake kuweza kuiokoa Syria, anasema RJ Shumbi wa Nzega, Tanzania. Abedi Ngogo Papi wa Kasese, Kongo, anauliza Rais Trump, kwa nini siku zote una msimamo mbaya? Umeiletea tena China vita vya kibiashara. Sylvester Francisco wa Kakoma, Muleba, Tanzania anasema hakika mwanaharakati huyu atakumbukwa mengi licha ya mgawanyiko uliopo, ipo haja ya wahusika kuweka mambo sawa Marekani. Mark Mihayo wa Magomeni, Dar es Salaam, Tanzania anasema hakika tutamkumbuka Martin Luther King Jr. kwa mengi, mwanaharakati huyo, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kalele Lugembe wa Igunga, Tabora, Tanzania anasema usawa wa kijinsia kwa taifa kubwa kama Marekani ni bora ukazingatiwa sana ili kuepusha mpasuko wa kijinsia na haki ziende sawa kwa kila raia. Suma Kadutu wa Mwanza, Tanzania anasema hakika tutakukumbuka mwanaharakati Luther King Jr., ulikuwa mpenda haki pasipo kujali rangi. Na msikilizaji, na kufikia hapo sina la ziada ila kukushukuru kwa kutenga muda wako wa thamani kwa nasi katika matangazo haya mchana. Natumai kwamba utategea tena hapo jioni matangazo kutoka kwetu. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki, mimi ni Caro Robi, shukran na kwa heri.
Mlikuwa mkisikiliza matangazo ya mchana ya Deutsche Welle, idhaa ya Kiswahili, ambayo huanza saa 7 na kumalizika saa 8 kamili. Tulikuwa hewani kwenye mita bendi 19, Sawa na 15,275 kHz, mita bendi 16 sawa na 17,710 kHz. Pia unaweza kusikiliza matangazo ya Kiswahili kupitia satellite Bed R4, SES 5, Hotbird 13B na Nilesat 102. Kwaherini.
Kitisa motema na nzoto mama.